Sasa tuangazie taarifa za biashara. Serikali inafanya kazi kwa karibu na sekta ya binafsi ili kutoa huduma salama na gharama za nafuu za intaneti.
Waziri wa Habari, Mawasiliano na Uchumi Dijitali William Kabogo anasema serikali iko radhi kukumbatia matumizi ya huduma za mtandao ili kuboresha huduma kwa umma.
Taarifa hii kwa kina ni kwenye Kapu la Biashara.
Soko la huduma za intaneti humu nchini linakuwa kwa kasi mno, huku vitovu vya kimsingi vikiwa jijini Nairobi, ila zinaendelea kupanuliwa katika miji ya Mombasa na Kisumu. Kampuni zinazoongoza katika utoaji huduma hizo ni pamoja na Africa Data Centers, Digital Realty, IX Africa, Safaricom na Airtel kupitia kampuni ya Nxtra. Vituo hivyo vya data vinatoa muundombinu wa uhifadhi huduma za intaneti kwa raia.
Project advances the government's bottom-up economic transformation agenda, underpin digital inclusion, support innovation, and enhance Kenya's role in the digital economy.
Neko Kenya imerahisisha taratibu za kupata visa za usafiri, kuweka vichochezi vya uwekezaji vinavyokidhi hitaji la wanabiashara na kuimarisha utoaji huduma kupitia shirika la maandalizi ya matukio ya kitalii. Katibu katika idara ya utalii John Ololtua amesema hatua hizo ni sehemu ya juhudi pana za kuhakikisha Kenya inaweza kushindana kikamilifu katika ngazi za kimataifa katika utalii wa mikutano.
Kenya is proud to demonstrate our world-class MICE assets, including the KICC, where we are, our hostels, and our unique advantage of host city, where a game drive is possible within Nairobi's metropolis.
Mwishowe, kamati katika shirika la kiuchumi la COMESA inatahadharisha kwamba baadhi ya watengenezaji bidhaa wanakiuka kanuni za shirika hilo kuhusu uwekezaji lebo bidhaa zao. Inaonya kwamba inachunguza madai hayo na wale watakaonaswa watachukuliwa hatua za kisheria.
That consumers have rights. They have a right to full and accurate information about the products they are consuming. They have a right to health and safety, and they also have a right to quality products. These are products which comply to all the mandatory standards.